Paza Sauti.
Okay. Bado tupo mitaa ya Mioto Street, mtaa wa Matunda, tunaendelea kupiga story mbili tatu na wadau wetu. Tupo na bro mwingine hapa bana, mambo vipi?
Fresh tu kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Naona leo tumekuvamia ofisini kwako.
Ya.
Unaitwa nani vile?
Kwa majina naitwa Emmanuel Deo au Deo Wanaman almaarufu.
Anaitwa Deo Wanaman. Deo Wanaman, tulikuwa tuna swali dogo la kizushi. Wewe katika maisha yako, maisha, kazi, familia, ushawahi kupitia situation ambayo ilikuwa ni ngumu kwako au kitu ambacho kiliwahi kukuumiza kiasi kwamba hata ipite miaka mingapi huwezi kukisahau? Tunatamani kushare na wengine.
Ah, mwanangu nakumbuka yani. Kuna historia yangu nishaipenda yani.
Deo bwana ashawahi kupenda. Baada ya kupenda
Yaani niliyopenda wanawake wawili kwa wakati mmoja yani. Da, walinitesa kinoma yani.
ilikuwaje? Kwa sababu ilikuwa ni maamuzi yako. Ulikuwa na dem lakini baadaye ukamuongeza mwingine. Yale yalikuwa ni maamuzi yako, uliteswaje sasa?
Wanangu. Yaani katika hicho kipindi kulikuwa kuna mwanamke mmoja yani nampenda sana. Yaani akatokea mwingine, si unajua katika mambo ya vijana ujana wetu. Katokea mwingine tukaunga mahusiano, yani tukawa kama mahusiano ka utani utani hivi. Ah, ikawa kweli mwanangu, tukaja kupendana kabisa yani. Kupendana da. Sio miaka mingi sana, ni kama miaka 2 nyuma hivi ndio itokeaga hivyo. Nilipenda mwanamke da, yeye akatokea tu akaniacha. Mshukuru Mungu sasa hivi niko na mmoja, tuendelea kuishi vizuri kabisa.
Tunatamani kujua ilikuwaje mpaka mkaachana, yani uliwapenda wote wawili na ilikuwaje wakakuacha? Yani kama walikuacha wote au ni mtu mmoja, yani ilikuwaje mpaka ukapata maumivu ambayo huwezi kuyasahau? Yani ilikuwaje mpaka ukapata maumivu hayo?
Maumivu yatokea kwa sababu mimi mmoja ndo nilikuwa nampenda mimi, lakini yeye anaonekana yuko busy sana kwa hadi sasa hivi, yani yeye yuko busy na mambo yake. Oh, kabidi tu niachane naye, lakini huyo mmoja japo unafanya vituko, vitu vingi vya ajabu, amevumilia sasa hivi bado tupo wote.
Ni kwamba ulimpenda mwanamke ambaye alikuwa hakupendi na bado mlikuwa kwenye mahusiano, lakini yule ambaye ulikuwa haumzingatie ndo alikuwa anakuzingatia. Okay, just kwamba mpaka sasa hivi bado mko kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano na tunapendana sana tu hadi sasa.
Okay, huyu anaitwa Deo kutoka mtaa wa Mioto. Anasema kitu kinachomuumiza sana, aliwahi kumpenda mwanamke ambaye hakuwahi kumpenda. Yaani walikuwa kwenye mahusiano lakini mwanamke alikuwa hamzingatii. Alafu kuna mwingine ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano alikuwa hamzingatie, lakini huyo mwanamke alikuwa anamzingatia sana. Kavumilia mpaka sasa hivi wako wote. Hii ni mitaa ya Mioto Street. Tunaendelea kupiga story na wadau wengine.